Asante kwa rehema zako na fadhili zako ambazo Mungu zimekuwa tele katikati yetu. Sema nasi, sema na maisha yetu, na kila neno linalotoka kinywani mwetu kwa ajili ya neno lako Mungu likatuponye na likatugange katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata nafasi nzuri na ukaketi na umtakie jirani yako kwa salamu ya upendo. Mwambie, je, leo umeingia Yerusalemu na Yesu? Muulize, leo umeingia Yerusalemu na Yesu? Muulize tena, umeingia Yerusalemu na Yesu au na Yesu wa kudhani? Sema amen. Sema amen. Maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile 21 aya ile ya kwanza hadi ile ya 9 ni masimulizi ambayo tumesikia ile Injili iliyosomwa leo, Injili ya Mathayo mwanzoni kabisa pale baada ya kubariki mitende, inaleta masimulizi ya habari za Yesu kuingia Yerusalemu. Na kama ni unaandika ujumbe, andika Bwana ana haja nawe. Andika Bwana ana haja nawe. Injili ya Mathayo sura ile 21 aya kwanza hadi ya 9. Ni washukuru waimbaji wote ambao wameimba na tumeona wakiimba message yao yote ikielekeza katika habari za Yesu kuingia Yerusalemu, lakini habari za Yesu amepanda punda, na hayo yote yana masimulizi ya siku ya leo. Siku ya leo ambayo inaeleza habari za Yesu kuingia Yerusalemu. Lakini katika maandiko hayo mwandishi mwinjilisti Mathayo anatoa masimulizi ya juu ya Yesu kuwatuma wanafunzi wake wawili waende katika kijiji kinachowakabili. Yesu anatuma wanafunzi wake wawili waende katika kijiji kile kinachowakabili. Kuna maneno ya kushangaza kidogo pale, ngoja niyasome haya. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Mfungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji. Na mara huyo atawapeleka. Hata yote imekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamletea yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti wakasema, Hosana mwana wa Daudi, ndiwe mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Maneno hayo kuna mambo makuu mawili au mambo makuu manne ya kushangaza. Jambo la kwanza, Yesu anatumia mamlaka, anatumia amri. Anawaambia wanafunzi wake akiwatuma, nendeni kwenye kijiji kile kinachowakabili. Jambo la kwanza, anawaagiza, anawapa amri waende kwenye kijiji kile kinachowakabili. Na jambo la pili, katika maagizo anaambia mtamwona punda amefungwa na mwana punda, mkamateni mniletee, bila kuuliza kwamba huyo punda ni wa nani na yuko pale kwa kazi gani Yeye anasema mniletee. Alafu anawaambia mtu akiwauliza nao wajibu nini? Bwana ana haja nao. Sio jambo la kawaida. Sio jambo kama tunalolifikiri. Anawaambia Bwana ana haja nao. Mbele tutaona kusudi ya Yesu kuingia Yerusalemu na kwa nini aliwaambia Bwana ana haja nao. Lakini maeneo hayo, jambo la tatu la kushangaza, anapoambia mfungueni mniletee mali ya mtu iliyofungwa, lakini yeye anaamrisha, ambia mfungueni mniletee. Yaani sio kitu ambacho unaweza ukakielewa kiurahisi zaidi. Na anasema mtu akiwaambia, akisema neno jua hilo, mwambieni Bwana ana haja nalo. Kumbe unaweza kutafakari kusudi kubwa jingine la Yesu kuingia Yerusalemu ni haja ya mioyo ya watu wa mji ule. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anaposema Bwana ana haja naye, tafsiri yake nini? Bwana ana haja na wewe na Bwana ana haja na mimi. Na wewe hapo ulipo, Bwana ana haja na wewe katika jina la Yesu. Kama umehangaika, umepata tabu, Bwana ana haja na wewe kwenye maisha yako. Na asubuhi ya leo Bwana ana haja na wewe kwenye maisha yako. Lakini katika nafasi hii ukisoma sehemu nyingine Biblia inasema Yesu alipokaribia mji ule wa Yerusalemu aliulilia. Laiti ungalijua, akasema laiti kama ungalijua. Aliulilia mji ule wa Yerusalemu. Kwa nini? Aliona jinsi ya Yerusalemu ulivyo, na aliyatazama Yerusalemu kuna watu wa namna gani na vitu wanavyofanya katika mji ule. Yesu aliulilia mji wa Yerusalemu. Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia sehemu nyingine, alipoingia kwenye hekalu pale Yerusalemu, aliwakuta watu wanabadilisha, wanafanya nyumba ya Mungu kuwa ni sehemu ya pango la wanyang'anyi. Watu wanabadilishana fedha, wanafanya biashara kwenye nyumba ile. Yesu alipoenda akaharibu biashara zao, akavuruga biashara zao. Sehemu ya kumwabudia Mungu alifanya ni sehemu ya soko ya kuuzia vitu vingine. Na ndio maana alipotazama kwa mbali mji ule, Yesu asema akaulilia mji Yerusalemu. Kumbe Yerusalemu, Yesu alipolilia aliutakia Yerusalemu amani. Acha asubuhi ya leo Bwana akakupe amani kwenye maisha yako. Yesu anaingia Yerusalemu akiulilia mji wa Yerusalemu, lakini akiutamani huko anaulilia mji wa Yerusalemu, akitaka amani itawale ndani ya Yerusalemu. Leo yetu tunaposhangilia hii siku ya matawi hii, Yesu akalete badiliko ndani ya moyo wako na kuleta amani. Kama kulikuwa na vitu haviendi sawa sawa, acha Bwana ana haja na wewe, hivyo vitu vikaende sawa sawa na amani ya Kristo ikatawale moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na makutano, ukiendelea kusema, nasema kuendelea pale mbele, sema makutano nao wakamfuata, wakapaza sauti yao, wakasema Hosana, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Neno Hosana Kiebrania lina maana ya okoa sasa. Neno Hosana Kiebrania lina maana ya okoa sasa. Yesu anasema Hosana wanapoingia Yerusalemu, kwa tafsiri yake anasema okoa, okoa sasa. Na asubuhi ya leo, acha Yesu aingie ndani mwako, aokoe maisha yako, abadilishe mtazamo wako na aweke furaha mpya ndani ya moyo wako, maana anaingia kwa shangwe na wanasema Hosana mwana wa Daudi. Tafsiri yake Kiebrania, okoa, okoa sasa. Na acha Yesu aingie ndani mwako akubadilishe maisha yako. Siku hii tunaadhimisha siku hii kwa namna ya shangwe kwa kuingia kipindi cha kwanza, lakini tunayafanya haya mambo kwa mshangao wa ajabu kabisa. Hebu fikiria matendo tunayoanza pale. Tunaimba kwa shangwe, Mfalme Yesu endelea, kwa shangwe unakwenda kufa njiani, umepanda punda na nguo zao watandaza. Lakini baadaye huyo huyo tunamwimbia nyimbo za mateso. Maanake tunamwimbia nyimbo za furaha, lakini baadaye anakwenda kuteswa kwa ajili yetu. Muulize jirani yako, je, Yesu ameingia sawa sawa moyoni mwako? Alafu muulize, je, ameokoa maisha yako? Mwambie huzuni yako iko wapi? Na ukimwona hana mpango, na mwambie na mashaka na wewe. Yesu anataka aondoe huzuni moyoni mwako, na leo hii Anapoingia maishani mwako afanye badiliko jipya katika jina la Yesu. Siku ya leo tunapoadhimisha mitende hii, kuna vitu tunajifunza vifuatavyo. Jambo la kwanza, amani ya Kristo itawale moyoni mwako. Yaani Yesu anaingia, lakini jambo la kwanza anaachilia amani katika Yerusalemu. Amani itawale katika familia yako, amani itawale katika ndoa yako, amani itawale katika biashara yako, amani itawale katika kazi yako, amani itawale katika huduma yako, amani itawale katika kanisa lako, amani itawale katika nchi yako. Yesu anaitakia Yerusalemu amani, na wewe acha amani ikaonekane kwenye familia yako, sema amen. Acha amani ikaonekane kwenye biashara yako, sema amen. Acha amani ikaonekane kwenye ndoa yako, sema amen. Acha amani ikaonekane kwenye biashara yako, sema amen. Acha amani ikaonekane kanisani kwako, sema amina. Acha amani ikaonekane katika nchi yako, sema amen. Tuko hapo wengine kwa neema tu, lakini amani imetoweka. Acha asubuhi ya leo Yesu arejeshe amani katikati yako na achilie amani itawale ndani yako. Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 118 aya 25 mpaka 26. Daudi kwenye Zaburi ile ya 118 aya yake ile ya 25 26 anasema maneno haya: E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufundishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumekukimbilia tokea nyumbani mwa Bwana. Daudi anazungumza maneno hayo. Anasema, E Bwana utuokoe. E Bwana tunakusihi, tunakusihi utufundishe. Na mwishoni anasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Nani? Yesu Kristo. Na wewe ambaye unakuja katika njia za Bwana, anasema na ubarikiwe. Maneno haya yote ambayo Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe, lakini mfalme ambaye anakwenda kufa, ni maneno ambayo yanatufanya sisi tusimame kwenye kweli na kusudi la Mungu. Lakini Yesu anaingia Yerusalemu huku akipanda punda. Kwa wale wasomaji wanapotafsiri aina mbalimbali za wanyama, wanamtafsiri punda kwa tafsiri mbalimbali. Wengine wanasema punda ni mpole, lakini punda ni mnyama pia ambaye anaweza kugundua vitu kwa urahisi. Na Yesu ndiyo amempanda huyo punda kwa upole wake, lakini pia kiimani alisaidia katika kupanda kwenye huyo punda. Ni mnyama aliyedharaulika sana, lakini alionekana kwa thamani sana, maana amembeba mfalme ambaye anakwenda kuukomboa ulimwengu. Ndani yako mwimbaji amesema, acha kuwabeba watu, mbebe Yesu ndiye awe punda wako, akupeleke kwenye sehemu iliyo salama. Na asubuhi ya leo moyoni mwako mbebe Yesu, acha kuwabeba watu wengine ambao watakuacha njiani. Lakini ukimbeba Yesu hatakuacha njiani, atakupeleka kwenye sehemu iliyo amani na sehemu iliyo salama. Sema amina. Ibada ya leo kwenye siku hii ya Matawi itusogeze karibu na Mungu na itufanye tutafakari uso wa Mungu. Kama kuna mizigo mingi tumeibeba ndani ya mioyo yetu, tuiache. Tumbebe Yesu ambaye atatufikisha katika sehemu iliyo salama. Mungu achie amani ndani ya familia yako. Mungu achie amani ndani ya moyo wako. Mungu achie amani ndani ya biashara yako. Mungu achie amani ndani ya huduma yako. Na kila utakachokifanya, baraka za Mungu zikae ndani mwako, maana umembeba Kristo ambaye anakuingiza Yerusalemu kwa shangwe na furaha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.